Batterie encore et encore. C'est ta love story.
Ah, kanichukulia kwanza maji.
Mume wangu na wewe jamani, unaona nimekaa hapa na chati zangu.
Sina kiu na wewe.
Jamani, hao.
Asante.
Niambie mume wangu.
Sasa unasikia mama?
Niambie mume wangu.
Mimi nimepata dharura hapa kidogo.
Dharura?
Eh.
Unataka uniache peke yangu? Umeshaanza mambo yako ya dharura, kila siku dharura, mimi nabaki hapa nyumbani peke yangu. Leo nasema mume wangu hajaondoka kwenda kazini, tukae wote pamoja tufurahi. Unaanza tena dharura dharura. Mimi hata sipendi.
Nimepigiwa simu ya dharura, inabidi nirudi kazini.
Ah, hapana. Kwa leo sitaweza kuruhusu. Kazi gani ambazo naziishi kila siku kazi kazi, mimi nabaki peke yangu.
Sasa ni dharura mama mtu, sio kupenda.
Yaani wewe unashindwa kuomba kwa kazini kwako kwamba leo naumwa, yani ujitetee kosa lolote lile. Sio nini, yani wewe kila siku kazi. Hizi kazi zipo tu mume wangu.
Unasikia?
Hapana.
Yaani hii imekuwa ni emergency. Unajua nipo likizo, si ndio? Sasa imekuwa ni emergency, nimepigiwa simu, ni lazima nirudi kazini. Na yani hiyo sio hiari yangu mimi, ni lazima nirudi kazini.
Lakini utakuwa umenikosea sana, manake nilijua leo tutakaa pamoja, tutashinda pamoja kama hivyo. Yani kwa kweli unitendee
Ah, usijali.
Il y a toi, il y a moi. Personne n'y croit, mais
Ngoja mimi nibadilishe nguo afu niende zangu.
moi, si tu m'ignores, je me battrai encore et encore.
Halo. Eh, bwana yule mjinga ndo anaondoka sasa hivi. Ah, anaondoka. Mimi hata simtaki yani mwanaume mwenyewe huyu masheti kibao kwanza sio chaguo langu. Sawa sawa basi tutakutana pale tulipoahidiana. Ah, sawa.
Aha, mama mtu.
Mume wangu kwa hiyo ndo unaondoka?
Ah, mimi ndo naondoka.
Yaani nitakumisi sana mume wangu.
Ah, sijali.
Kwa hiyo mume wangu yani nitabaki sana mpweke, unajua nishakuzoea.
Usiwaze. Sasa unasikia?
Yaani kukaa bila wewe mimi.
Usiwaze, mimi nitarudi. Sasa unasikia?
Na hivi msimu wa likizo watoto wote wako kwa bibi. Kwa hiyo nitakumisi sana.
Usijali, mwenyewe nitakumisi, nitarudi. Lakini ngoja nikuachie hela ya matumizi.
Asante.
Sasa kama kutakuwa na tatizo lolote utanijulisha, sawa?
Asante mume wangu.
Ah.
Mungu akutunze.
Il y a toi, il y a moi. Personne ne croit, mais l'amour fait d'un fou.
Nakupenda.
Unajua wanawake wa siku hizi yani mambo ni mengi
Si tu m'ignores, je me battrai encore et encore.
Ah, waniwezi. Ah, bye.
C'est ta love story. C'est ta love story. C'est l'histoire d'une vie. Love story. Il y a toi, il y a moi. Personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou. Un roi, si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est ta love story. C'est ta love story. C'est l'histoire d'une vie. Love story.
Kama nampenda tu, yaani sina mapenzi naye.
Ah, kweli baby.
Kweli kabisa.
Chanzi.
Ndugu wateja, hapa bidhaa ni Ndugu wateja, ni 150,000.
100,000?
Na nusu.
Mbona bei kubwa hivi?
Ndio biashara yenyewe sasa ilivyokuwa hivyo.
Mbaya. Ila sio mbaya. Niko na bei yangu kwa au unasema
Shilingi ngapi?
150,000.
100,000 Na 50,000?
na 50,000. Eh. Kama kulipa lipa namba ipo.
Hakuna shida. Kama una hela subiri. Bwana simpendi kama mtuma, ngoja nimpigie simu hapa. Sasa hivi ataniingizia hiyo hela. Halo mpenzi. Safi. Ah, aisee, yani hapa unavyoniona hapa nimetoka kupigiwa simu sasa hivi na bibi kule kijijini, mtoto wangu anaumwa. Kwa hiyo naomba nisaidie hela matibabu.
Kwa unatakiwa shilingi ngapi?
200,000 tu mpenzi, yani sina kitu, yani ni 200,000 tu.
Dakika 2 basi, dakika 2.
Ah, sawa.
Shamba tayari
Tayari nikwambia huyu mwanaume mimi simpendi.
Mwenda kula Hapo mwenda kula bata tu.
Nikwambia huyu Jamani, mume wangu vipi?
Huyu nani? Huyu nani?
Sasa sikia, mtoto akiwa anaendelea vizuri utanijulisha sawa? Utajulisha.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge.